Tofauti ambayo uliokuwa nayo kabla hujawa Miss Tanzania na sasa hivi Miss Tanzania ni hivi?
Kabla sijawa Miss Tanzania nilikuwa msichana wa kawaida tu, ndio. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ni Miss Tanzania, yaani ninasimama na bendera ya Tanzania. Kama Miss Tanzania, kile ninachokifanya kinatizama na Watanzania wenzangu, nafanya kuwa mfano kwa Watanzania, responsible katika utendaji wangu.
Wakubwa wenzio waliokupita kwenye hii fani ya Miss Umisi akina Wema Sepetu, akina Aunty Ezekiel na nani, baada ya kumaliza wakaenda kwenye fani za uigizaji na usanii na nini. Tegemea siku moja tutakuona huko, hasa kwenye nini?
Eh, mtaniona huko. Acting, naimba. Jamani, mimi ni multipurpose, nipo kote kote. Kama ni fursa naona naweza, why not?
Gari lako limekuwa stori kubwa sana, labda unasema kwa nini mpaka sasa hivi hujabadilisha gari, ushakuwa mtu mkubwa? Kwa nini labda zile nembo pale zipo labda hazijatoka, wewe ushakuwa mtu mkubwa sasa hivi, swala kama hilo linavyokuja unalisemaje?
Uh-huh. Lile gari kuwa na nembo ni sehemu ya kuwa Miss Tanzania, kwamba nikipita ujue nimepita, tena nitaacha wala sitoi zile nembo,
Wanasema siku hizi una mshikaji mmoja mkubwa sana Mnyamwezi ambaye anakula matunda ya nchi, ni kweli?
kwamba babe au
Unasema kuna mshikaji mmoja anagharamia mtu mkubwa sana serikalini ambaye anafaidi matunda ya nchi.
Eh, hayo ni ya kwao jamani, wao wasema, sio mimi.
Ila ni kweli huyo mtu, ni kweli huyo mtu yupo?
Aha. Sina jibu sahihi. Inawezekana wewe kwa sababu umesema, inawezekana una majibu sahihi.
Hebu niambie, labda kwa siku unatongoza mara ngapi?
Mara nyingi sana jamani, mi ni mrembo jamani, Miss Tanzania, yaani na maana Tanzania nzima mimi ndo namba moja. Kwa hiyo kutongozwa ni sehemu ya maisha ya msichana wa kawaida.
Ndio kweli.
Usipotongoza inabidi ukafanyia maombi kanisani, si ndio? Yeah.
Wanaokufuata labda ni wangazi ipi? Serikali, wasanii, sijui labda watu wa kawaida tu na nini?
Hey. Bana wote.